Tuko na Williams Balando, huyu ni mchezaji beki hatari matata, ndugu ya Musa Otieno, elder brother. Tuko hapa Maringo na Williams, una support hii initiative ya Musa Otieno kuwa apewe commendation na rais?
Ni support.
Yes. Na wewe kama ndugu yake mkubwa, what has been the experience to kuwa na ndugu yako anacheza national team?
Hata ni furaha sana kubwa sana kwangu.
Yes.
Ndio alikuwa mdogo wangu.
Yes.
Pia nilibebea viatu zangu nicheza mpira.
Yes.
Sasa nikimuona pia akiwa juu pia na nashukuru pia Mungu.
Yes. Because hii ni familia ya mpira.
Hii ni familia ya mpira.
Ulikuwa na Otero na Tuju na Tojo, wote ni mandugu zako wawili wanachezea national team na tunawaenzi.
Eric Omondi. Sawa.
Ah, shukran.
Ah.
Liana na Uncle, okay, mimi nishazoea kumwita Uncle Musa kupata hii award for the good things that amekuwa akifanya kwa hii society, especially Ufaro. Kuna hii organization ya Kick Off, story na ball, bado story pia hizi time kumekuwa na shortage ya food, Musa amekuwa akicheza. And by the way, it's high time apewe hiyo award. Amekawia sana kukuwa recognized kuanzia aanze kucheza ball mpaka saizi amekuwa kochare, hizo vitu zote amekuwa akifanya. Na mimi na ikikuwa kama ni voting ama anything else na nini, lazima nitamng'ang'ania apate because I'm one of the beneficiaries, nini, me and my family, watoto wa Mwikali wote wamepitia through mikono yake na tumesaidika sana through yeye na pia watu wapo Ufaro.
Asante. TV tuko mashinani, tuko na Ogodia, tuko na Mesh na tuko na Mutuku hapa. Hao ni ma legends wa Maringo na Ishuani hapo nyuma. Mnasemaje hii mambo ya Otero apewe commendation?
Asante sana kwa sababu ya kurecognize Charlie wa Ufaro, Musa Otieno.
Akue kabisa, asiye hivyo.
Umefanya poa sana CARTEL TV Network. Asanteni sana kwa kutembelea Maringo International. Watu subscribe CARTEL TV, mambo ni walala iko top.
Iko top. Ogodia, ongezea kitu hapo.
Sasa asante Musa Nchalie sahi
Rapolo Bunga East Africa.
Asante sana.
tuko na mzaa na Mutuko Paul, former classmate Dr. Kraft Primary School. Nashukuru.
Nashukuru na kila kitu kiko sawa na we Kofi Olomide.
Iko sawa. Eshuani, unasema nini ya kuongezea?
Mimi niko sawa mimi. Mimi nataka tu Mungu ambariki aingie.
Kofi.
Asanteni sana in CARTEL TV. Huyu ni Jonis ndugu ya Otero, anasema ana support hii mambo kabisa. Una support hii mambo Otero apewe kitu na rais?
Yes.
Ehe. Na unaweza ambia Wakenya nini?
We, sina sauti yangu imeenda kwao wewe. Sauti imeenda kwao.
Sauti imeenda kwao. Usikii vizuri sana. Lakini sasa wewe kama ndugu ya Musa unasikiaje vile alicheza national team miaka karibu 20?
We, sisikii poa tafadhali. We, nitafute kesho.
TV tuko na Kenaske, kijana wa Hong Kong na amesign petition ya Musa Otieno ya Head of State Commendation. Unasemaje kuhusu mambo ya ex international Musa Otieno?
I support very much 100% hii shughuli
Yes.
juu Musa Otieno ukiona ni mtu amekuwa role model wa wachezaji wengi, being kuwa amechezea Harambee Stars for so long, amecheza abroad, ni mtu anasaidia watoto hapo kwa hizi mambo za mayouth. Kwa hivyo hii initiative na support 100%.
Asante. Tuko Camp Toyoyo, tumekutana na mchezaji midfield maestro ama alikuwa ni winger. Wacha ajitambulishe.
Mi naitwa Ibrahim Kitavi, former Gor Mahia player, former Kariobangi Sharks, timu mob nimechezea Kenya, Tusker, Sofapaka, hizo zote hizo nimechezea na ni initiative poa sana ya Otieshe.
Sofapaka, Tusker.
Tuna support sana kwa sababu yeye ndo ali lead the way ya wachezaji wengi, amekuwa anchor, amekuwa pillar ya Kenyan football na tunamsupport.
Yes. Yes.
Zinafaa kuwa mob hivyo, lakini inafaa ianzie mahali na tunashukuru imeanzia kwa Otieshe. Na hivyo hivyo naomba wachezaji wote ama recommendations zote zikuje ziendelee tu hivyo hivyo.
Okay. Yes.
Lakini ianzie tu na Otieshe tukibuild up.
Na shughuli itakuwa Sunday, Uhuru Sports Complex hapo. Umemobilize wachezaji wenzako na supporters?
Wachezaji wako, kuna former players wako pale. Sunday mkikuja mtawaona. Tunaomba watu wakuje kwa wingi, ikuwe initiative poa, ikuwe safi sana, ndo tupate fans wengi wa support hiyo initiative.
Yes.
Tunaomba mtoke kwa wingi.
Asante sana. Huyo ni Ibrahim Kitavi, former Gor Mahia player, Sofapaka, Tusker and Kariobangi Sharks. Amesema mkuje kwa wingi hapo Uhuru Sports Complex tupatie ex international Musa Otieno the moral support in everything.
Yeah.
Apewe hiyo commendation. Thank you.
Asante.
Kuna fan namba moja wa Jericho All Stars, Elijah. Elijah, una yapi ya kusema kuhusu ex international Musa Otieno Hii akipewa head of state commendation, una support?
Na support.
Yes.
Huyu mtu wetu, huyu mtu wetu, huyu mtu. Unajua sisi kama mafans tu tunaongeanga lugha zozote.
Yes.
Haya, Musa Otieno, unakumbuka ile ngoma ya Harambee Stars kiboko yao?
Yes.
Yes, Musa Otieno alikuwa mmoja wao.
Yes.
Mbona tusimpatie hii kitu?
Yes.
Full stop. Na tuongeagi mingi.
Asante, huyu ni Elijah, mwanadada wetu katika CARTEL TV. Mheshimiwa, hii mambo ya ex international Musa Otieno, are you supporting the head of state commendation ile tunachukua signature?
Okay, mi na support kwanza kwa majina naitwa Ann Kariuki.
Yes.
Nilikuwa nimesimama Harambee Ward kama mheshimiwa, but nikashindiwa kwa nomination.
Yes. Oh.
Musa Otieno namjua nikiwa mtoto mdogo, bado nikiwa shule, na nakumbuka wakicheza kwa timu ya EA Estate ilikuwa inajiita All Stars.
Yes. Yes.
So most of the time hiyo wakati wenye walikuwa wachezea kwa hiyo timu ya All Stars walikuwa wanachukuliwa wanaenda kwa Harambee Stars. So Musa Otieno hata mimi mwenyewe nimemuuzia ice cream, akina Jojo, akina Eric Omondi, kila mtu wa hiyo wakati wa Harambee Stars nilikuwa najua kila mtu. So hata nilikuwa nashangaa mbona hajaipatiwa hiyo recommendation ya head of state.
Yes.
So for this one, for this time, hopefully atapata, and congratulations to you Musa Otieno, and na ile kazi unafanya pia kwa watoto wetu wadogo kwa hiyo timu ya ball, vile unawachukua unaelekeza ukiwapeleka nje, naomba kwa Mwenyezi Mungu akupatie kipawa na uendelee, na president wetu na kamati yote uweze kukupatia hiyo head of state ndio uweze kupata motisha na urudi pia mtaani kwetu na uendelee na hiyo kazi. Na kukumbuka ulikuwa unakuja kwetu kununua ice.
Asante.
Tuonane.
Tuko na Hukumu Odongo. Huyu ndo mchezaji wa kwanza kufunga bao mbili na mguu moja. Home and away.
Former Standard Chartered.
Itakufanya hivi wewe.
Standard Chartered.
Stanchart Reunion Botela Kamatieka.
Hey.
Una yapi ya kusema kuhusu mchezaji wa kimataifa ex international Musa Otieno?
Wacha mambo mengi. Nani Musa amefanya mambo mengi, amesaidia vijana, amesaidia national team.
Yes.
I think amesaidia sana kwa vijana.
Yes.
I think contribution yake kwa football ni muhimu, amesaidia.
Yes.
Mimi ningependelea apewe hiyo commendation.
Hiyo commendation. Kama Hukumu Odongo amesema apewe commendation, hii ni tick.
Odongo Kumu.
Odongo Kumu, si switch.
Ah, switch tu iko.
Kama Tieka.
Unakubaliwa Gillian Roberts.
Iko sawa. Tuko na Baleo, mchezaji wa Salem hapo na pia ni long serving player. Una yapi kuhusu hii mambo ya commendation ya Musa Otieno? Oteshe.
Nakubaliana na hiyo recommendation yake.
Yes.
Musa ni mchezaji pia alikuwa sawa. Yeah. Yeah, deserve, ana deserve.
I deserve, eh?
Yeah.
So na Mushwel.
Yeah, na Mshawel.
Huyo ni Baleo ule left back, ule natural left back. Amekanyaga shingo za wachezaji wengi sana. Asante. Kochare, una yapi kusema hii mambo ya commendation ya ex international Musa Otieno?
Ni a good cause kwa sababu Musa kwa kweli amesaidia sana vijana na pia sisi macoach pia tumemfeel, so tumeshukuru sana vile pia kama amepata recognition hiyo ni very good cause.
Yes. Yes. Yes.
Thank you.
Asante. CARTEL TV tuko na mchezaji Munda Jatugo Famous. Una yapi ya kusema kuhusu hii petition ya ex international Musa Otieno apewe commendation?
Mi naona tu it's a good cause because Musa amekuwa long serving national team captain for a while.
Yes. Yes.
So it's a high time pia to nini tumrecognize na kumappreciate.
Yes.
Yeah, because ame give back in a community in so many ways.
Yes. Yes.
So my hat's off to Musa.
Na kwa wale wanaona hii clip, wale hawakuona kucheza, majina kamili.
Mimi naitwa David Omondi Munda.
Ongezea Jatugo Famous hapo.
Jatugo Famous.
Asante, hii ni CARTEL TV. Huyu ni mchezaji amesema Musa Otieno deserves hiyo commendation.
Asante.
Haya. CARTEL TV tuko na mchezaji Limula. Una yapi ya kusema kuhusu hii petition ya Musa Otieno?
Mi naona Musa Otieno anastahili kupata hiyo recognition award at least. Amefanya mambo mingi sana pande ya ball, pia ana nurturing talent pia anafanya kazi nzuri hiyo pande.
Yes. Yes.
Yeah.
Asante, huo ni wale wanaona hii clip majina.
Kwa majina naitwa Godwin Shivachi.
Huo ni Limula. Striker Matata. Wacha tuongee na FIFA referee. Una yapi kusema hii petition ya mchezaji wetu ex international Musa Otieno?
Actually he deserves kupata hiyo award bila shaka, Ukiona amenurture vijana wengi na pia ni player yule amechezea Harambee Stars for long.
Yes. Yes.
Kwa hivyo recognition hiyo kwangu mi naona iko haki, iko sawa kabisa.
Ana deserve.
Na sawa.
Na kwa wale wanaona clip, majina kamili. Kwa wale wanaona hii clip, wewe ni nani?
Opanga.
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 FIFA referee.
FIFA referee.
Huyo amepiga tick.
Yeah.
Una yapi ya kusema kuhusu hii petition ya ex international Harambee Stars player Musa Otieno?
Mi naona watu kama wana deserve wakiwa hapo, at least yeye anajua football industry problem inazo. Akiwa hapo hata kwa board tunaweza furahia, labda anaweza leta zile problem za mashinani, zile zinapitia vijana. Vijana huku unajua wameenda waste sababu hauna hiyo energy atumie naza wewe, na watu kama Mzito akiwa hapo mbele, mambo kama hayo inaweza potea tu. Namtakia hapo na deserve.
Okay.
Sawa.
Kwa wale wanaona clip, majina?
Majina naitwa Wycliffe Mapesa.
Mapesa. All Stars. Huyu ndio Jericho Kamto anashika pesa yote hapa. Asante. Mchezaji fundi ambaye amecheza sana hii mpira. Una yapi ya kusema kuhusu hii head of state commendation ya ile tuna propose Musa Otieno apewe?
Hata mimi na support hiyo proposal.
Yes.
Tungependa kulingana na experience yake.
Yes.
Inafaa apewe kwa kweli.
Una support, eh?
Na support.
Asante.
Nacho.
Tuko na mchezaji Awala. Unasema una support hii mambo ya Musa ex international Musa Otieno head of state commendation?
Na support.
Yes.
Juu yeye amekuwa coach wangu nikiwa mdogo.
Yes.
Mpaka saa hii nimeacha.
Yes.
Nacheza za wazae.
Yes.
Na support.
Asante. Cartel TV niko na upcoming players wa Kenya, and vijana wadogo wanacheza mpira wakati Musa ameondokea. Mnasemaje kuhusu hii mambo ya Musa kupewa commendation?
OBA.
Mna support?
Na support. Namsaidia vijana.
Na mmeona Musa akicheza kweli? Mmeona akicheza? Na mlikuwa mnamsupport?
Zote.
Okay. Na kwa wale wanaona hii clip, majina zenu?
Amachi. Collins.
Na Collins, eh? Kwa hivyo mna support Musa Otieno apewe head of state commendation. Asante. TV tuko na mchezaji wa zamani wa Bejo. Hii mambo ya head of state commendation ya Musa Otieno Kenya na ex international, unasemaje?
Kwa majina naitwa Michelle Omari.
Yes.
Nafurahia kitu Otecho anafanya.
Yes.
At least wachezaji wengi tumeumia.
Yes.
At least tukiendelea hivi tunataka at least saidia wachezaji wa kitambo.
Yes.
Juu wachezaji wa kitambo wengi wameingilia drugs. So hatuna ile motivation, hakuna support tunapata kwa ball. Tunaomba hao machache kama federation wanaweza kusaidia wengine wetu tuweze kwa position yote, at least tuweze kusaidia familia yetu. Ni hayo tu.
Una support hii mambo ya ex international Musa Otieno head of state commendation apewe?
Na support sana.
Asante. Haya, mchezaji, una yapi ya kuongezea?
Iko tu sawa venye player mwenzangu amesema. Ametusaidia sana huku na tumekuwa tukicheza naye pia, kuna foundation kadhaa ametumatuma watu huko juu pro under his academy.
Yes.
So I support him, apewe tu roho safi 100%.
Asante. Majina kwa wale wanaona hii clip?
Anaitwa Frank.
Frank, eh? Sawa, asante. Mzee wa kazi, uko sawa? Tuko Maringo, tumekutana na kijana ambaye alicheza mpira na Musa Otieno Otero. Una yapi ya kusema hii mambo ya head of state commendation ile tunafaa tunampigania apewe?
Mi kitu napigania achukue hiyo kiti na namwombea Mwenyezi Mungu achukue, tumetoka naye mbali, si ati hapa saa hii, eh? Akiwa Harambee Star, akienda hata South Africa tulikuwa na yeye akicheza Africa Cup of Nation, tulikuwa tunamsupport pia, na pia anafundisha watu hii ground hapa Dr. Kraft.
Sawa.
Asante.
Cartel TV, unasema aje kuhusu hii mambo ya ex international Musa Otieno commendation?
Mimi nasema hivi kwanza, Nasema Musa ako sawa, Musa apewe kazi, maana imemfaa. Tumeona kazi yake tested na tumeona kazi yake. Musa apewe kazi, ako tayari na tuko nyuma yake. Musa ako sawa.
Una support?
Na mimi na support.
Asante. Na wale wanaona hii channel wewe ni nani?
Kwa majina ni Thomas Mtui, aka msanii ama hii ni coming MP Makadara 2027. Yeah.
Asante.
Na niko hapa na PA. Unamuona?
Ah, pia sema jambo kidogo kuhusu hii mambo ya ex international Musa Otieno commendation.
Ndio mimi hapa. Halo, halo. Musa ako ndani, tuko na yeye mpaka mwisho, tunamsupport, tuko na yeye 100%.
Mnamsupport. Asante. Na wewe kama pia msanii majina?
Majina ni Amba Fatma ya na mimi ndo pia wa msanii, msanii siku zote.
Asante. Haya.